Mojawapo katika halmashauri ambayo inaletea heshima mkoa wetu na wilaya yetu ni Njombe mji, kwa sababu walimu wanafanya kazi kubwa sana, na nadhani hapa wako chama cha walimu wako hapa, hawapo au hawajaalikwa? Basi au wamesahaulika, mkurugenzi, wadau wako wamewasahau chama cha walimu eh? Sasa siku nyingine msiwasahau, kwa sababu wale ni wadau muhimu sana. Kwanza ndio wanazo zile changamoto za walimu wote wanazo, na ndio masikio yetu ya upande mwingine yanatusaidia. Kwa hiyo niwapongeze sana walimu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kila wakati, kila mara katika majukumu yenu, kwa sababu tukiongea ufaulu tunaongea walimu, tukiongea kuondoa ujinga tunaongea walimu. Mwalimu Nyerere akasema tuna vita, tuna maadui watatu: ujinga, maradhi na nini? Umaskini. Lakini akawekeza nguvu sana kwenye elimu, na leo tunakaa hapa, falsafa zile bado zinaishi na tumejitahidi kama Watanzania kupiga hatua. Tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapiga hatua ili kuepuka au kuondokana na matatizo haya tulionayo. Kwa hiyo ninyi walimu ndio injini ya mapambano ya maadui hao watatu. Ninyi ndio injini au ninyi ndio silaha ya mapambano ya hao maadui watatu. Sasa inawezekana yule mwanafunzi wanamjaribu, inawezekana kuna kujaribiwa pia. Mwanafunzi yule wanajaribu maombi yake haikuwa na nguvu. Muundo wetu wa elimu katika nchi yetu tunategemeana kama vitu vitatu vinne. Mojawapo tunamtegemea mwalimu, yani upande wa serikali, lakini sehemu nyingine tunamtegemea mzazi kama mojawapo ya wadau. Sijui kama hapa kuna wazazi wachache wamealikwa. Lakini sehemu nyingine tunamtegemea mwanafunzi mwenyewe, jitihada zake mwenyewe. Kazi ya mwalimu, kazi yake ni kufundisha. Analipwa mshahara kwa ajili ya kufundisha, ndio kazi yake kubwa. Na hata kama akilala akiamka, anaangalia namna gani nitafundisha watoto wangu watanielewa. Kazi hiyo mwalimu anamtoa mtoto kutoka kwenye makamasi kabisa, A, E, I, O, anaanza kuitamka mpaka anaanza kusoma sentensi kama tulivyokuwa tunaziona.
Kwa majina naitwa Beatrice Mtega, mwalimu wa fani ya upishi, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Njombe. Elimu hii inawapa fursa mbalimbali za ajira, kwa sababu hapa wanachosoma wao kwanza moja kwa moja wanapata ujuzi. Kwa hiyo akitoka hapa amemaliza chuo, ni moja kwa moja anaweza akajiajiri, akawa anatengeneza hizi product mbalimbali na kuzisambaza sehemu mbalimbali, kutafuta soko na kusambaza sehemu mbalimbali, madukani, kwenye masupermarket. Lakini pia anaweza akaajiriwa kwenye mahoteli, migahawa.
Yaani tumeandalia aina mbalimbali za juisi, aina mbalimbali vile vile za matunda. Mfano hapa tuna juisi ya mixed fruits, mfano yani ni juisi yani mchanganyiko wa matunda mbalimbali.
We promise to study hard and make our nation proud. Thank you very much for supporting
Bao kama vile wanatamani baba zao wanavyocheza bao kule majumbani, wao wana bao la kielimu la kisomi zaidi ambalo linachangamsha akili yao. Hizi ni sauti za herufi. Watoto watasoma sauti ya herufi kisha ataenda kuunda neno akifika mwishoni.
U, P, Cup, cup.
Safi namna hiyo.
O, G, dog.
Safi.
Hii ni kitoto, kazi yake ni kujumlisha namba. Jibu utalolipata huku lilingana na jibu utalolipata huku chini, na hakuna namba inayojirudia mara mbili.
Utaona inafanya kazi kwa namna gani?
Safi kabisa Mkombozi. Namna hiyo. Ehe, twende. Wape maiki. Hao ni maonyesho ambayo watoto wetu wanaonyesha umahiri ndani ya halmashauri ya mji Njombe. Safi kabisa. Kazi nzuri mnayofanya walimu kuhakikisha watoto wetu wanakuwa wabunifu. Safi. Kama ni mdau wa elimu basi unaweza ukaja nje ukashiriki kuona mambo makubwa ambayo yanafanywa na wanetu ndani ya halmashauri ya mji Njombe. Safi kabisa Mkombozi.
Nimechukua 2 ongeza 3 ongeza 4 nikapata 9. Nikachukua 3 ongeza 5 ongeza 1 nikapata 9. Na hakuna namba inayojirudia rudia.
Safi kabisa namna hiyo. Pigeni makofi namna hiyo jamani. Watoto wanajitahidi kwa kazi nzuri.
Mimi hapa nimechukua 5 kuongeza 1 kuongeza 2 nimepata 8. Na hapa nimechukua 1 kuongeza 3 kuongeza 4 nimepata 8. Na hakuna namba inayojirudia mara mbili.
Safi sana. Safi.